Tarehe 20 tutakuwepo Mbeya na 27 watakuwa maeneo mengine. Kwa hiyo ndo tunataka tuwaambie juu ya swala hilo kwamba sisi kama mkoa tumejiandaa kikamilifu na tupo tayari kwa maandamano. Kwa nitumie fursa hii kualika watu wote wa mkoa wa Mbeya bila kujalisha vyama vyetu vya siasa, dini, makabila. Nialike taasisi zote, machifu wawepo, watumishi wa Mungu wawepo na waumini wote wasio na dini, kwa kuwa sisi kama Chadema ni sehemu tu ya kupitia, lakini hatuna maana kwa maandamano yanawahusu wanachadema peke yake. Maandamano haya yanawahusu wananchi wote wa Tanzania, wana Mbeya wote, na wanakanda nzima ya nyanda za juu kusini, kwa kuwa yale ambayo tunakwenda na ajenda zetu zinatuhusu sisi wa Tanzania wote. Tuna ajenda kubwa mbili. Cha kwanza ni hali ngumu ya maisha ambayo Watanzania tunaipitia, ambayo kila mtu hatutakiwi tukusimulie, kila mtu anajua maisha ambayo tunayo sasa, vilio ambavyo tunavyo sasa. Tunaangalia masuala ya sukari, masuala ya mafuta, kila kitu gharama zimepanda. Kwa hiyo maisha yetu yako chini. Kwa hiyo kutumia fursa hii kama Watanzania, sisi kama wanachadema na watu wengine tumeamua kutumia fursa ya kikatiba kuhakikisha tunapaza sauti zetu kwa watu ambao wanahusika, ikiwemo serikali na vyombo vingine, kuhakikisha wanatua mzigo huu kwa Watanzania wote. Jambo la pili, tunamtaka Rais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na Watanzania wote, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kutokwenda kutia saini mswada ambao umepitishwa na bunge hivi karibuni ya miswada mitatu ya sheria, ambayo ya kwanza ilikuwa ni wamepitisha mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi ambao sisi kama wananchi na wanachadema tunaona hauko sawa sawa. Kwa tunamtaka rais wetu asiende kutia sahihi ili kuwa sheria rasmi. Lakini jambo la pili ni sheria ya uchaguzi wa wabunge, rais mwenyewe pamoja na madiwani, na yenyewe tunaona haiko sawa, ambayo pia tunamtaka asiweze kuitia saini ili kuwa sheria rasmi. Na jambo lingine la tatu ni mswada wa sheria ya vyama vya siasa ambao tunaona pia huko sawa sawa, una uminyaji mkubwa wa demokrasia, na tunaona baadhi ya vyama vya siasa tukiwemo sisi sio rafiki kwetu. Kwa hiyo tunamtaka pia mama kwa hili asiweze kutia sahihi kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kupitia haya ambayo tunayazungumza na mambo mengine ambayo tunakumbana nayo humo kwenye jamii zetu, tunahitaji tuungane watu wote, Watanzania wote wa maeneo mbalimbali. Sisi mkoa wa Mbeya tumejipanga na tunawaalika wenzetu.
Akizungumza kwenye mkutano huo na wanahabari, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya mjini Fokle Mwadende amesema maandalizi ya maandamano hayo yamekamilika kwa asilimia zaidi ya 95, ambapo yatakuwa na sehemu kubwa tatu, nazo ni barabara ya kutoka Mbalizi kuelekea Mbeya mjini, barabara ya bonde la Uyole kuelekea Mbeya mjini na barabara ya kutoka Isanga kuelekea katikati ya jiji la Mbeya, kisha baadaye kufanya mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wa Rwanda Nzovwe jijini Mbeya. Mwadende amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kuungana na chama hicho ambacho ndio waratibu wa maandamano, na kwamba si ya chama chochote bali ni ya wananchi wote kwa ujumla katika kuifanya serikali kuwajibika kwa ajili yao.
Tuna lengo moja tu ambalo ni zuri. Kwanza niombe niwakaribishe sana wananchi wote wa jiji la Mbeya kwa ajili ya maandamano ya tarehe 20. Maandamano haya si ya Chadema. Sisi Chadema manake tumeratibu tu haya maandamano, lakini ni maandamano ya wananchi wote kupinga hali ngumu ya kiuchumi na sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo zimefanya kwa wakati huu sasa kuwa na viongozi ambao hawajapigiwa kura nchi nzima, kiasi kwamba tunapozungumza maendeleo huwezi kuzungumza chochote, maana hakuna hata wanachokifanya. Ndugu zangu, mimi niwaombe sana wananchi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, wapiga kura wote, tushikamane kwa pamoja tarehe 20 tuje kwenye maandamano kupinga hali ngumu ya kiuchumi. Maisha ni magumu, sukari hakuna, mafuta yamepanda bei, hakuna hata mtu mmoja anayeshughulika na hii issue ambayo sasa Watanzania maisha ni magumu sana. Nafikiri kila mtu anajua kwamba alituahidi umeme kufika leo ungekuwa ukatiki, bado issue ya umeme nayo ina shida. Kwa hiyo maandamano haya niwakaribishe sana. Maandamano haya sio maandamano ya Chadema, hapana. Haya sisi Chadema tumeratibu maandamano, lakini maandamano ya wananchi wote kwa ujumla nchi nzima. Mimi nafikiri tunapozungumza sheria mbalimbali za uchaguzi, Maana yake kila mtu anajua uchaguzi uliofanyika 2020, zile sheria ndio zimefanya kuwa na viongozi ambao hawajapigiwa kura nchi nzima. Kwa hiyo Chadema tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais, haya mambo tunazungumza na yasikia, wamepeleka bungeni hizi sheria, wamezipitisha, lakini tunamuomba sana chonde chonde hizi sheria za uchaguzi asije akazipitisha zikawa sheria, maana yake zitakuja kutuletea madhara baadaye. Hiyo mwaka 2025 tukarudia kwenye tatizo lile lile la kuwa na viongozi ambao hawajapigiwa kura. Kwa hiyo maana yake Chadema tumeandaa ya maandamano, sio tumeandaa kwa ajili ya Chadema, hapana. Tumeandaa maandamano nchi nzima na wapiga kura wa halmashauri ya jiji la Mbeya wanajua kabisa wana viongozi ambao hawakupigiwa kura. Kwa hiyo niwaombe wapiga kura wetu wote wa halmashauri ya jiji la Mbeya, tarehe 20 tukutane asubuhi na mapema tufanye maandamano. Maandamano haya na amani, maandamano hayana shida. Nafikiri mmeona sehemu mbalimbali, jana ilikuwepo Mwanza, tulianza Dar es Salaam kufanya maandamano haya. Nafikiri hakuna rabsha yote itakayokuja kutokea. Maandamano ni ya amani. Niwaombe sana sana, chonde chonde, tukutane tarehe 20 asubuhi ili tufanye maandamano yetu ya amani, tufikishe ujumbe kwa serikali, kwa sababu hali imekuwa ni ngumu sana sana sana. Nafikiri Watanzania wote mnaelewa.
Baraza la wazee wa Chadema mkoa wa Mbeya linawaasa wananchi kwa ujumla wake wakiongozwa na wazee kuhakikisha wanajitokeza kupigania haki zao, ikiwemo kudai haki ambapo wanaona ama kuhisi kuminywa haki zao za msingi, ikiwemo kutoheshimiwa kwa haki za binadamu. Hugo Kimario ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema Bazecha mkoa wa Mbeya.
Nafikiri wananchi wanaonisikiliza na wale wengine wote wanatambua kila mtu kwenye shule, kwenye kata anayokaa kuna matatizo makubwa kwenye mfumo wa elimu. Kila ukisikiliza huku walimu wanalalamikiwa, wanatoza wanafunzi fedha kwa ajili ya tuition kufundisha watoto wao. Ukienda huku wanaambiwa michango ya kujenga choo. Ukienda huku wanaambiwa walete michango ya ujenzi wa madarasa. Ukienda huku walete michango ya kununua madawati. Sasa yote haya ni mapungufu yanayotokana na usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio imeunda serikali, hata kama ni serikali iliyokuwa imeiba kura, lakini kisheria ndio wana mamlaka. Maana yake ni nini? Maana yake kuna watu wanalalamika uvunguni mwa kitanda, wamejificha, hawajui kwamba hii katiba mpya tunayodai inawahusu wao. Kazi yao ni kukimbilia chumbani na kulalamika, huyu anamlalamikia mke wake, huyu mke wake anamlalamikia mume wake kwamba oh, sukari imepanda bei. Hapana, ni wakati wa kutoka. Jumanne tukutane, tuungane pamoja, tupige vita ili swala la gharama za vitu na usimamizi holela wa huduma za kijamii.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani Tanzania bara, kinatarajia kufanya maandamano Februari 20, yani Jumanne ijayo, ambapo ndicho kinara katika kuchochea vuguvugu hilo la kudai haki, ambapo maandamano hayo yanatajwa kwamba ni ya wananchi wote, bali Chadema ni kinara tu katika kuratibu maandamano hayo ambayo sasa yanakwenda kufanyika katika mkoa wa tatu baada ya kuzinduliwa kitaifa pale jijini Dar es Salaam na hivi karibuni kufanyika jijini Mwanza. Sasa ni zamu ya Mbeya, baadaye Arusha na katika maeneo mengine kikanda, kisha kufanyika kimkoa, kisha kiwilaya na kwa utaratibu mwingine ambao chama hicho kitautangaza ati ili kuhakikisha ujumbe wake unafika serikalini. Nikiarifu kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Josea Sinkala.